Sasa miaka miwili iliyopita tulifunga na kuomba, tukalia kwamba Mungu alinde taifa, na kweli imekuwa. Sasa unaniambia mimi leo niwaambie tena watu kwamba Mungu tuliyefunga na kuomba akatuokoa mpaka leo amebadilisha. Sasa mimi nitawaambiaje watu? Wewe ulitakiwa kutoa elimu. Sasa hapa naomba mnisikilize. Nataka nimtetee Mheshimiwa Rais, alafu nitaelezea vitu fulani fulani. Nisikilize vizuri sana. Hapa naomba nisikilizwe sasa. Nataka nimtetee Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nimwambie kinachomkwamisha. Mimi ni nabii wa Mungu. Manabii wa Mungu wako namna hiyo. Hey. Nataka nafafanua kanisani. Unajua watu wengine wanasema mbona sasa lakini wewe lakini sasa mbona sasa wewe unaongelea kanisani? Kwani waziri akikaribishwa kanisani huwa haongei? Na mimi mbunge niko kanisani naongea. Tatizo liko wapi? Alafu mimi ni askofu wa kanisa hili. Sijaazimwa, sijakodishwa. Mimi hapa ni nyumbani kwetu. It's my home. Mimi sijakodishwa eti. Nisikilize, nimtetee Mheshimiwa Rais. Nisikilize vizuri. Unajua nini kinachokwamisha? Nini kinachokwamisha? Kinachokwamisha ni kwamba waziri yule yule mke wetu waziri yule yule mke wetu. Tumepata bahati mbaya sana ukoo wa Gwajima. Mzee Gwajima pole sana. Mzee Gwajima pole. Hebu njoo hapa Mzee Gwajima bwana, njoo Mzee Gwajima. Pole. Pole babangu. Huyu ndio Mzee Gwajima kama humjui. Mzee Gwajima amezaa watoto 12 wa baba mmoja na mama mmoja. Na mimi ni mtoto wa 8.
Nchini Tanzania, mkuu wa jeshi la polisi Simon Sirro amenukuliwa akisema kuwa jeshi hilo halijapokea taarifa rasmi ya kumkamata mbunge Josephat Gwajima na kuongeza kuwa hata kama likipokea taarifa litachunguza iwapo matamshi yake yanaangukia kwenye jinai.
Sasa Mzee Gwajima tumepata matatizo ya mkwe wako huyu. Sasa tutafanyaje?
Waziri wa Afya wa Tanzania Dorothy Gwajima alitoa amri ya kukamatwa kwa mbunge Gwajima kuhusiana na kile kinachodaiwa kuwa upotoshaji juu ya chanjo ya virusi vya korona.
Hiyo oaoa ya wadogo zetu hii
Nimezungumza na Dr. Edward Hosea, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS.
imetuletea tabu kwenye familia.
Kwanza nataka kufahamu kuna namna yoyote sheria inaweza kumwajibisha Askofu Gwajima kutokana na matamshi yake?
Of course mdogo wetu ameoa kwa Wanyiramba.
Labda niseme tu kwamba katika tasnia ya uchunguzi sheria ya Criminal Procedure Act inafafanua mamlaka ya polisi na namna ya kuanzisha uchunguzi.
Wanyiramba oye! Of course Wanyiramba sisi sio watani zetu.
Lazima ajiridhishe kwamba kinacholalamikiwa ni kosa la jinai limefanyika au litafanyika.
Wanyiramba sisi hatutaniani nao. Sisi tunataniana na Wangoni, Wagogo, Wakwere, Wazalamo, ila Wanyiramba sio watani wetu.
Hiyo ndo test ya mamlaka ya uchunguzi katika makosa ya jinai.
Kwa upande mmoja, waziri wa afya anaonekana kuwa na wasiwasi kwamba Askofu Gwajima anapotosha jamii na kwenda kinyume na kampeni ya serikali ya utoaji wa chanjo ya COVID-19.
Sasa huyu mdogo wetu alienda kutuletea Mnyiramba. Wanyiramba ni wazuri sana, ila tumepata bahati mbaya tu.
Lakini kwa upande mwingine pia Askofu Gwajima ana uhuru wa kutoa maoni yake.
Sasa mzee wangu sijui utafanyaje.
Nyinyi kama wanasheria mnadhani hiyo ni sababu tosha ya kumwajibisha Askofu Gwajima kwa kile ambacho anaona yeye hakubaliani nacho?
Tumepata majaribu Hebu mletee mzee Gwajima microphone. Nataka nisikie mawazo yake. Tumepata majaribu.
Kikawaida mtu ukatazi kutoa mawazo yako kikawaida.
Yeye ni mtu mzima.
Yote anapaswa kutoa mawazo yake kwa jinsi anavyojiona mawazo yake anampeleka, isipokuwa mawazo yake
Mzee Gwajima anaingia mwaka wa 87. 87. Na yuko hapa kanisani kila siku.
yasisababishe uvunjifu wa amani. Sijui unanielewa? Kama mimi na haki ya kuzungumza nachotaka ni sahihi, katiba inanilinda, lakini nisizungumze jambo likasababisha amani kuvunjika au nikasababisha watu wakaamua kuleta vurugu.
Na kwa baba zetu wote, baba wakubwa, baba wadogo, nani, tuna baba mmoja tu ambaye bado yuko duniani. Mungu amempa uzima.
Kwa hiyo ni kazi ya polisi kuhakikisha kwamba vurugu haitokei.
Sasa mzee Gwajima, si tufanyeje? Mkwe wako huyu namuona sasa, tutafanyaje?
Tuzungumzie Askofu Gwajima mwenyewe ambaye ni mbunge. Tunafahamu kwamba anapokuwa bungeni anakuwa na kinga na chochote kile ambacho anakizungumza. Vipi kuhusu anapokuwa kanisani?
Mzee Gwajima, mimi sasa nataka
Bado kinga ile ile inamlinda?
Kulingana na kanuni za bunge na taratibu za bunge, mbunge akiwa ndani ya bunge akifanya kazi yake kama mbunge analindwa na katiba, analindwa na sheria zinazotawala mwenendo wa uendeshaji shughuli za bunge akiwa bungeni na bunge liko kwenye session.
nimpasue pasue vipande vipande, ila sasa kwa sababu ni mkweo, kwa sababu ni mkweo, sitaki wewe ukasirike bwana, umenipasulia mkweo.
Lakini akiwa nje ya bunge akifanya kosa la jinai, sheria haiwezi kumlinda.
Ila sasa mzee, sio unasemaje?
Askofu Gwajima amekuwa akiyasema hayo kanisani mbele ya waumini wake, jambo
Mimi nipate hekima yako kwa kweli. Unasemaje?
Mimi kwa kweli usemi sina, isipokuwa sasa
linaloweza kuleta ushawishi kwa waumini wanaomsikiliza. Na maneno hayo tukumbuke kwamba hayaishii tu kanisani, yanatoka pia nje ya kanisa.
huyu mama yetu huyu anajiita Gwajima,
Hili limekaaje?
Mtanzania yote au yote anaishi Tanzania halazimishi kuchanja ile
nasikitika sana. Na mimi ningekuomba
Ongeza sawa sawa.
vaksini ya COVID, ni hiari. Kwa hiyo kuna makundi mawili.
hata jina la Gwajima asingelitumia.
Kuna kundi ambalo likitaka kuchanja na linahitajika kuchanja kama wizara inavyosema, lakini lingine linasema sisi kwa sababu zetu za kujijua wenyewe inaweza kuchanja nyumbani, inaweza kwenda kliniki kuchanjwa.
Huyo ni Dr.
Msikilize Gwajima mwenyewe sasa.
Edward Hosea, rais wa chama cha wanasheria Tanganyika TLS. Zaidi ya wanadiplomasia 2,200 na raia wamehamishwa kutoka Afghanistan kwa ndege za kijeshi, wakati juhudi za kuwahamisha watu zinaendelea kushika kasi kutokana na wasiwasi juu ya utawala wa Taliban.
Maana mpaka sasa yeye nafikiri sijui anafikiri kitu gani. Kwa hivyo sasa mimi ombi langu kwa kweli kwa askofu,
Zaidi anaeleza
kwa sasa nimesikia kwamba amekataa, kwamba mimi sikusema kwamba akakamatwe.
Kundi la Taliban limesema linataka amani na limeahidi kuwa halitalipiza kisasi dhidi ya maadui wao wa zamani.
Amekataa, lakini alitamka waziwazi kwamba nimeamuru Askofu Gwajima akakamatwe.
Kundi hilo pia limesema litaheshimu haki za wanawake kwa mujibu wa mafundisho ya dini ya Kiislamu. Hata hivyo, licha ya ahadi zote hizo, maelfu ya Waafghani hasa wale waliofanya kazi kwa ushirikiano na vikosi vya usalama vya kimataifa kwa zaidi ya miongo miwili wanapanga kuondoka nchini humo.
Sasa mimi kwa kweli ombi langu kubwa sana kwa upande wangu, anataka kuniharibia familia yangu.
Afisa wa usalama wa mataifa ya magharibi amesema na hapa namnukuu, "Tunaendelea kwa kasi kubwa na juhudi za kuwahamisha watu. Hadi sasa hatujapata changamoto zozote na tumefanikiwa kuwahamisha zaidi ya wafanyakazi 2,200," afisa wa usalama wa Waafghani waliofanya kazi katika ofisi za ubalozi.
Mimi namuomba bwana mdogo achukue njia, jina la Gwajima alifute kabisa, atumie jina jingine. Maana mimi sielewi kwamba sasa anafikiri kitu gani.
Mwisho wa nukuu. Afisa huyo hata hivyo hakuelezea ni lini safari za ndege za umma zitakapoanza.
Yeye kama anajifanya kwamba ana akili ya kutosha, basi ajitenge na mimi.
Pia hakuweka wazi idadi ya raia wa Afghanistan waliokuwepo kati ya watu hao 2,200 waliohamishwa kwa kutumia ndege ya kivita Marekani kubebea mizigo.
Kwa hivyo sasa, ndugu zangu, kwa kweli askofu kama atachukua hatua yoyote, mimi namkubalia.
Waziri wa mambo ya ndani wa Uingereza Priti Patel amesema tayari Uingereza imewahamisha watu wapatao 1,000 kuepuka mzozo mkubwa nchini Afghanistan.
Sawa sawa. Nashukuru mzee.
We will be supporting, doing everything we can.
Tutafanya kila juhudi kuwasaidia wale wote waliosaidia ujumbe maalum wa Uingereza nchini Afghanistan, na pia tutasaidia kwa kila hali eneo pana la Afghanistan, ikiwemo kuzuia mzozo wa
Baada ya Taliban kuchukua usukani, afisa mwandamizi wa kundi hilo amesema mmoja kati ya viongozi na waanzilishi wake Mullah Abdul Ghani Baradar amewasili nchini humo kwa mara ya kwanza baada ya kuwa nje kwa zaidi ya miaka 10.
Sasa nimepewa ruhusa na baba mkwe sasa. Ila sasa unisikilize mimi.
Afisa huyo mwandamizi ameliambia shirika la habari la Reuters kuwa viongozi wa Taliban watajitokeza kwa macho ya ulimwengu tofauti na miaka ya nyuma ambapo walikuwa wakiishi kwa usiri mkubwa.
Sawa sawa eh? Mimi huyu waziri wa afya Dorothy siwezi kumpasua vipande vipande kwa sababu ni mteule wa rais.
Wakati hayo yakiarifiwa, kundi hilo limeilipua sanamu ya kiongozi wa dhehebu la Kishia aliyepambana na Taliban wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya Afghanistan katika miaka ya 90.
Bado nina heshima na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Nilitamani nimkate vipande vipande,
Tunasalia katika suala hilo msikilizaji.
lakini nina heshima kubwa sana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan.
Kundi la wapiganaji wa Kiislamu limechukua madaraka tena nchini Afghanistan. Je, kundi la Taliban ni kina nani hasa na nini unahitaji kujua juu ya muundo wa uongozi wa Taliban, historia yao na nini cha kutarajia kutoka kwa utawala wao mpya?
Kwa hiyo nikimpasua pasua mteule wake nitakuwa sijamuonyesha rais heshima.
Mwandishi wa DW Kara Blecher amefafanua haya katika ripoti hii inayosomwa na Saumu Njama.
Kwa hiyo sitampasua pasua, ila kuna mambo machache tu ambayo nataka kushauri.
Wanajiita wanafunzi. Hiyo ndiyo tafsiri ya neno Taliban.